Jina naitwa Seif Mwalimu Chamwande, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Ngobedi. Niseme karibuni. Pia swala la miundombinu, tunaishukuru serikali yetu ya Mama Samia Suluhu, Dr. Samia amefanya mambo makubwa sana katika nchi hii, lakini na sisi tunamshukuru katika barabara ambayo ni kilio kikubwa sana cha wananchi kutoka pale Videte kuja huku Zingiziwa, ametia pesa. Sasa hivi tuna vifusi vimemwagwa pale na mkandarasi yupo. Kwa hiyo tunasema na tunawaambia wananchi, serikali ipo makini na imetujali na tunashukuru sana. Kwa mujibu wa utaratibu wa sheria, basi tuko pamoja naye.
Labda mwenyekiti, ile barabara ilikuwa na changamoto nyingi sana awali kubwa kabisa, na baadhi ya wananchi wakilalamikia kwamba barabara ilikuwa ni mbovu, baadhi ya mabasi, daladala, hata bajaji kushindwa kuingia kwenye mitaa Ngobedi wanasingiziwa. Labda hili unadhani utengenezaji wa barabara hiyo italeta nini ndani ya mtaa wako?
Ndugu mwandishi wa habari, hii italeta jambo kubwa sana katika hususan katika mtaa wangu wa Ngobedi. Maana hospitali kubwa sana ipo huku mtaa wangu wa Ngobedi Zingiziwa pale, lakini shida ilikuwa hata ambulensi kumbeba mama mjamzito kumpelekea pale kufika hata ile nguvu kasi ilikuwa kichwa kipindi chako huko mtihani. Sababu barabara kama ulivyo wewe mwandishi wa habari umeiona, ni barabara ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana. Sasa hususan na kile kifusi kilichokuja na barabara kutengenezwa, basi itakuwa wale wananchi wa mtaa huu basi watakuwa wamekumbuka katika janga la barabara.
Labda pongezi kubwa tumeona Mheshimiwa diwani akikamata kwa udiwani au mwenyekiti wa kamati ya maendeleo kata pamoja nie mkiwa ni wajumbe wa kamati hiyo, labda unamzungumziaje mwenye nani diwani wa kata hii ambapo amepambana na sasa tunaona matunda yake?
Mimi niseme ndugu mwandishi wa habari, kwenye swala la mheshimiwa diwani, sisi mheshimiwa diwani tumepata, yaani katika diwani ambayo tuliwapata, huyu diwani tumempata. Ndugu Selemani Ayubu Kaniki anafanya mambo makubwa sana katika kata hii ya Zingiziwa. Hauwezi kufananisha na diwani yoyote ambaye yeye anaweza kujitolea yeye mwenyewe kwenye moyo wake na kutoa kama mtendaji wa serikali na mtendaji kama diwani. Yaani diwani yule umeona mambo yale ya vifusi aliahidi na akiingia madarakani yuko tayari kupambana juu ya barabara hiyo. Lakini tunaiona leo barabara inaanza kutengenezwa kwa nguvu zake yeye akishirikiana na viongozi wa juu, na unaona matunda yake. Kwa hiyo diwani yule ni mtu ambaye mwadilifu na mwelewa katika jamii yetu. Tunamshukuru sana kwa hiyo.
Umemshukuru Mheshimiwa diwani, na pia unazungumzaje kuhusu ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ni iliwaahidi wananchi kwamba kupitia Chama cha Mapinduzi kitawatekelezea hali ya barabara na kadhalika? Upande wa chama,
Kwa upande wa chama tunashukuru kwanza Chama cha Mapinduzi ambayo ndio kipo madarakani kwa sasa, ndio kinasimamia ilani. Hata mheshimiwa diwani anasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi na utekelezaji wake. Ile unapoona barabara inapotengenezwa, mheshimiwa diwani ile anasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi kama wenyeviti wa serikali ya mtaa tunasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama kipo imara na tunapambana, tutakipa heshima chama.
Tunafahamu kwamba ile barabara ni muhimu kwa jamii, lakini kuna serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambapo ameweka mahela mengi sana kuhusiana na ujenzi wa huduma mbalimbali. Kwa mfano hospitali, kituo cha afya kimegharimu zaidi ya mabilioni, na pia kuna shule ya sekondari na msingi, na pia kuna shule za msingi nyingi. Unadhani hiyo barabara italeta tija gani katika maendeleo haya?
Hiyo barabara, ndugu mwandishi wa habari, italeta tija kubwa sana. Kwanza itasaidia wananchi, itasaidia pale kituo cha afya, na pia mheshimiwa mwandishi wa habari, kama ulivyoona pale kuwa kikwazo kikubwa pale bondeni kwa kichwa, mheshimiwa diwani ameleta karavati pale, lile katapila lile la kutoka kwa mkurugenzi kule, wametanua ule mto, sasa hivi maji hayawezi kupita tena juu. Kwa hiyo tunaamini kwa kupitia mheshimiwa diwani na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu watatufanyia mambo mazuri zaidi